OSTV kwa ajili yako.
Habari mtazamaji wa OSTV Afya, karibu katika mfululizo wa makala zetu kuangalia masuala mbalimbali ya afya, na leo hii tunazungumzia ugonjwa wa UTI, dalili zake na namna ya kuepuka UTI sugu. UTI ni ufupisho wa neno la Kiingereza Urinary Tract Infection, ikiwa na maana ya ugonjwa wa maambukizi katika mfumo wa mkojo. Maambukizi haya husababishwa na bakteria, fungus na virusi. Mara nyingi bakteria wanaoingia kwenye mfumo wa mkojo hutolewa na mwili, na wakati mwingine bakteria wanaweza zidi kinga ya mwili na kusababisha maambukizi hayo. Mfumo wa mkojo huu ni mfumo wa mwili unaotumika kuondoa uchafu na maji ya ziada mwilini. Mfumo huu unaundwa na figo, ureta, kibofu cha mkojo na urethra. Sasa watu wengi hujiuliza UTI inasababishwa na nini? Mara nyingi UTI husababishwa na bakteria wanaoishi kwenye utumbo wa binadamu na wanyama pia. Kwenye makazi yao ni salama, lakini wakitolewa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio makazi yao, ndio husababisha maambukizi hayo. Kitaalamu inaonekana pia wanawake ni wahanga wakubwa wa ugonjwa huu kutokana na maumbile yao, ambapo urethra ambao ni mrija wa mkojo kutoka kwenye kibofu kutoa nje kwa wanawake ni mfupi sana, hivyo huruhusu bakteria kufika kwa haraka kwenye kibofu. Mtu anapopata maambukizi ya ugonjwa wa UTI, mara nyingi dalili zake ni pamoja na kukojoa mara kwa mara na maumivu wakati wa kukojoa, kuhisi kuunguzwa na mkojo kwenye kibofu au mrija wa mkojo, mkojo kuwa kama na povu, mkojo kuwa na harufu mbaya na kubadili rangi kuwa nyeusi ama rangi ya mawingu. Na pia mtu mwenye maambukizi hushikwa na hamu ya kukojoa, lakini mkojo hutoka kidogo sana. Ukiona dalili kama hizi, basi ujue tayari una maambukizi ya ugonjwa wa UTI. Nini unaweza kufanya ili kuzuia UTI sasa? Kitu cha kwanza cha kuzingatia hapa ni kunywa maji mengi ili kusaidia kusafisha bakteria kwenye mfumo wako wa mkojo. Na hapa mtu anatakiwa kukojoa mara tu anapohisi kukojoa, kwa sababu mkojo ukikaa sana kwenye kibofu unaweza kuzalisha bakteria wengi zaidi. Kwa upande wa wanawake, baada ya kukojoa unatakiwa kujisafisha kuanzia mbele kurudi nyuma, kulinda urethra au mrija wa mkojo kutokupata maambukizi. Lakini kwa upande wa nguo za ndani, unatakiwa kuvaa nguo za ndani za pamba na ambazo hazibani sana, kuruhusu hewa pia kupita vizuri, na unatakiwa kujitahidi kuwa msafi na kubadili nguo hizi za ndani walau mara 2 hadi mara 3 kwa siku. Kwa kuzingatia mambo hayo, utaweza kuepuka maambukizi ya ugonjwa wa UTI ambao umekuwa ukiwaathiri watu wengi sana. Kumbuka, makala hii imeandaliwa na Miss Oda Damson Soti, afisa muuguzi msaidizi. Asante kwa kusikiliza na kutazama OSTV.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.